Kullu mahmumu qalbi suduqu lisani, aliyekuwa bora mbele ya Allah, mbele ya jamii ni mtu ambaye anasifika kwa sifa hizi mbili. Sifa ya kwanza mahmumu qalbi, mwenye sifa hii. Ya pili suduqu lisani. Masahaba wakamwambia, ya Rasulullah, suduqu lisani, mkweli wa mazungumzo anapozungumza ni mtu ambaye anaeleweka kwenye jamii kwamba anachozungumza ni kitu kinafahamika. Lakini hii ya pili hii, fama mahmumu qalbi ya Rasulullah, nini maana ya mahmumu qalbi? Nini ya Rasulullah? Mtume anasema huwa taqiyun naqiyun, ni mtu ambaye anasifika kwa sifa ya uchamungu. Lakini naqiyun ni mtu ambaye ni msafi, akifanya dhambi anatubia kwa Mola wake. Ni mtu ambaye akifanya uovu anajisaisha wakati huo. La ithma alayhi, habebi madhambi wala baghin wala uovu, hana dhamira mbaya wala ghilin, hana kifundo katika moyo wake, wala hasadin, wala hana husda iliyokuwa mbaya.